Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika programu hii maalum ambayo tunajaribu kufafanua utofauti kati ya ufalme wa Yahweh Elohim pamoja na dini na madhehebu. Na kwa muda mrefu sana kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 22 tunaendelea kuweza kufafanua watu wajue kabisa kwamba iko tofauti kubwa sana ya ufalme wa Yahweh Elohim na dini au madhehebu. Na watu wasichanganye kwamba dini na madhehebu sio sehemu ya ufalme, wala ufalme hautambui dini madhehebu, kwa sababu ufalme, kwa wale ambao mnafahamu vizuri sana elimu ya siasa, mambo ya politics, kwamba ufalme ni serikali, ni nchi inaongozwa kwa serikali ya kifalme. Kwa hiyo inaitwa monarchical country au monarchical government. Kwa hiyo lazima tuelewe hili liweze kutusaidia kwa ajili ya kuweza kutofautisha. Kwa hiyo tunaposema ufalme tunamaanisha purely ni serikali ya kifalme inayoongoza nchi fulani, na dini, madhehebu ni vikundi tu vya watu ambao wameanzisha wanadamu kwa uvuvio wa kishetani kwa ajili ya mostly of course shetani alikusudia kwa ajili ya kuua akili za watu ili waondokane na mtazamo wa kiufalme wa kuitawala dunia. Ilikuwa ni mbinu ya juu sana na tuseme mbinu ya juu sana ya shetani kwa ajili ya kuweza kuua akili za wanadamu. Kwa hilo ni lazima tuelewe. Na kama kawaida basi utakuwa nami Dr. Gunewe, balozi wa ufalme, kukuendeshea basi programu hii maalum ya tofauti ya dini na ufalme wa Yahweh Elohim. Na leo ikiwa basi ni sehemu ya 22, tunaendelea tena kufafanua mambo ya msingi kuhusiana na ufalme. Na wiki iliyopita sehemu ya 21 tulijaribu kutembea kwa upana sana juu ya sherehe iliyofanyika miaka 2000 iliyopita, ambayo sherehe hiyo ilikusudiwa kwa ajili ya kumweka wakfu mwanadamu kama mtawala halisi wa kifalme wa kiserikali katika dunia hii. Na mwenzetu mmoja anaitwa Yohana, alikuwa ni mtoto wa Zebedayo. Yeye ndio of course alikuwa ameandika Ufunuo wa Yohana, kile kitabu pale ndio aliandika na zile nyaraka tatu za Yohana, lakini pia ndio aliandika Injili ya Yohana. Yeye alikuwa na ndio mwakilishi wetu katika ile sherehe, na alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Mfalme Yesu, na unaweza kusoma historia yake, unaweza kuipata. Yeye ndio alituwakilisha katika ile sherehe ya kumsimika rasmi mwanadamu kama mtawala halisi. Kwa hiyo ningependa watu wafahamu dunia nzima kwamba mwanadamu ndiye mtawala halisi wa dunia, na kwa sasa hivi dunia inatawaliwa kwa serikali ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu baba yetu Mfalme Yesu alikwisha rejesha ufalme kwa kufanya mapinduzi ya kisheria kabisa, kwa kulipa gharama ya kosa la uhaini, inaitwa treason kisheria, ambalo alifanya Adamu kule mwanzo kabisa. Na baada ya kulipa ile gharama na kurejesha ufalme, tayari watoto wa Yahweh Elohim, wale ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha, wanatawala dunia saizi. Dunia ni koloni letu la halali kisheria. Kwa hiyo shetani na mapepo wengine, mtu yote hatakiwi kuingilia kwenye utawala wetu. Sisi ndio wenye mamlaka ya mwisho, yani ultimate authority katika dunia hii. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Sasa nilifafanua kwa upana wiki iliyopita juu ya mamlaka na ule usimikaji rasmi wa mwanadamu na kupewa vile vitu saba ambavyo vinamwezesha kwa ajili ya kuweza kuiendesha dunia na kuifanya dunia kuwa kama mbinguni, sehemu yenye tija, sehemu yenye maisha mazuri sana. Sasa kuna kakipengele ambako nilikabakiza kwa sababu ya muda kuhusiana na roho saba za Elohim ambazo zimetajwa pia katika ile sherehe, katika tuseme katika ule Ufunuo sura ile ya 4 mpaka 5, kuna vile vinara saba viko pale headquarters, vipo kwenye kiti cha kifalme cha baba yetu Yahweh Elohim.
Kuna vinara saba vya taa, na ndio wanasema ndio roho saba za Elohim. Sasa leo naomba nifafanue kwa sababu hiki ni muhimu sana kwa dunia, ili dunia ipate kuweza kupata maendeleo makubwa kupitia hizi roho saba. Sasa excuse me. Naomba kwanza turejee maandiko kadhaa yanayozungumzia habari ya hizo roho saba, na tuanze na Ufunuo 1:1. Inasema, Yohana kwa eklesia saba zilizoko Asia, neema na amani kutoka kwa yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na kutoka kwa wale roho saba walioko mbele ya kiti chake cha kifalme. Roho saba walioko mbele yake ya kiti cha kifalme. Lakini Ufunuo 3:1 inasema, kwa malaika wa eklesia iliyoko Sardi andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye na zile roho saba za Elohim na zile nyota saba. Anasema, nayajua matendo yako kwamba una sifa ya kuwa hai lakini umekufa. Lakini tukija kwenye ule Ufunuo 4:5 ambapo ndipo tulizungumzia katika ile sherehe iliyomweka wakfu mwanadamu miaka 2000 iliyopita, kuna kitu cha msingi ambacho nataka tukione hapa. Anasema kwenye kile kiti cha kifalme palikuwa panatoka miali ya umeme wa radi, ngurumo na sauti zenye mwangwi mbele ya hicho kiti cha kifalme, yani mbele ya ile throne, thronos, kiti cha kifalme. Anasema palikuwa na taa saba zilizokuwa zinawaka, hizi ndizo roho saba za Elohim. Pale mbele ya kiti chake cha kifalme kuna taa saba, anasema hizi ndio roho saba za Elohim. Na ukija tena Ufunuo huo Yohana 5:6, tunasema ndipo katiba ya ufalme inasema, ndipo nikaona katikati ya kile kiti cha kifalme na wale viumbe wanne wanaoishi, wale hayo tunaitwa au zone, na wale mabodyguard na samani viumbe wanne wanaoishi wale mabodyguard, na miongoni mwa wale wazee mwana kondoo amesimama akiwa kama amechinjwa. Anasema alikuwa na pembe saba na macho saba, ambazo ndizo zile roho saba za Elohim zilizotumwa duniani pote. Unaweza kuona roho saba zilizotumwa duniani pote. Baada ya mfalme Yesu kulipa gharama ya kosa la uhaini, zile roho saba zikatumwa duniani kote. Kabla ya hapo, zile roho, baada ya Adamu ya kupoteza ule ufalme, zile roho saba ziliondoka duniani. Ziliondoka kabisa, kwa sababu Adamu alikuwa ameupoteza ufalme, na baada ya kupoteza ufalme manake mbingu ikapak, ikachukua kila kitu chao cha kimamlaka, cha kiutawala, cha kiserikali, wakaondoka, wakaondoa duniani. Baada ya mfalme Yesu kulipa gharama ya kosa la uhaini, kurejesha ufalme, sasa hizi roho saba zinatumwa tena kutenda kazi duniani. Swali linakuja, hizi roho saba ni kitu gani? Kwanza, kabla hatujajibu swali hili, ni lazima kwanza tujue neno roho. Of course lugha ya Kiswahili imeleta ufinyu sana, ndio maana watu wengi wamechanganyikiwa kuhusiana na roho hizi, ndio maana watu wengi wanalitumia vibaya. Lakini roho kwa wenzetu kwa lugha za asili Kiebrania, of course neno yote roho wanatumia neno ruach, lakini kwa Wagiriki wenyewe wanatumia neno nyuma. Sasa wao wanalitumiaje? Wao wanalitofautisha kati ya ruach au nyuma Kiebrania pamoja na nafsi. Nafsi na roho ni vitu tofauti. Sasa hili nitajaribu kulielezea siku nyingine, kwa nini mfalme Yesu alipokuwa msalabani akamwambia Baba, ninaiweka mikononi mwako roho yangu. Wametumia neno nyuma, hawajatumia neno suche. Kigiriki unaposema neno nyuma ni roho, kwa maana ya ni kitu kinachoendesha kitu, ni driving force yoyote inaitwa nyuma. Yaani chochote kinachoendesha kitu inaitwa nyuma, driving force, au Waebrania wanaita ruah. Chochote kinachoendesha kitu kinaitwa ni driving force, kinaitwa ruah. Sasa nafsi wenzetu kwa Waebrania wanaita nefesh, lakini na Wagriki wao nafsi wanaita suche. Kwa hiyo Bwana Yesu pale hakukabidhi suche nafsi, yani hakujikabidhi yeye aliye ndani, alikabidhi nyuma. Kwani itaifafanua nyuma ni nini? Kwa sababu watu wametafsiri tofauti na wamedanganya sana. Nimesikia watu wa dini wengi wanafundisha habari mwili, roho na nafsi, hawaelewi. Ngoja siku nikipata muda nitakufafanulia kwa namna ambayo hujapata kuisikia na itakupa raha kuliko vile unavyofikiria.
Sasa leo tu labda niendelee na hiki ambacho ni cha msingi. Kwa unaposikia neno roho nyuma au roho, maana ni driving force, kitu kinachoendesha kitu. Sasa na hizi hizi roho saba, hizi ni driving forces, ni vitu, ni nguvu zilizo za kielohim ambazo zinazoendesha vitu au zinazofanya vitu kutokea, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema seven driving forces, au ni nguvu zinazoendesha kitu, ziko saba, na hizi ndio zilizotumika kwa miaka yote kuifanya, na hizi ndio alizotumia kwa ajili kuumba mbingu na dunia. Mambo yake yote yanaendesha kwa mfumo, kwa hizi driving forces. Vitu vyote vinatokea kwa hizi driving forces au hizi roho saba, unaweza kuona. Kwa hiyo hizi roho saba sasa, kwa hiyo sasa zimerudishwa tena, zimemwagwa duniani. Sasa ni kitu gani hizi roho saba? Zipo katika Isaya 11:1, na ndio Waisraeli wanazitumia kwa ajili ya kupata maendeleo na ustawi mkubwa, na wao ndio maana wamekuwa rekodi kubwa sana ya kugundua vitu duniani. Wao wanazitumia hizi roho saba, hizi driving force. Na ndio maana wao walishafundishwa muda mrefu sana. Ndio maana hata kwenye moja ya simbo yao inaitwa menora, hizi vinara saba vya taa, wenyewe wanaita ni branch saba za maarifa, seven branches of knowledge. Kwa hiyo wenyewe wanajua walizipokea. Ndio maana Waisraeli wanaongoza duniani kwa ugunduzi wa vitu na vitu mbalimbali, kwa sababu wenyewe wanazijua matumizi ya hizi seven driving forces, roho saba zinazofanya vitu kutokea. Zipo katika Isaya 11:1. Anasema, natumia toleo la Ufalme, anasema chipukizi litatokea kutoka katika shina la Yese. Anasema kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Mstari wa Isaya 11:2 anasema roho wa Yawe ametajwa kwanza. Ya kwanza ni roho wa Yawe. Hii roho saba, roho ya kwanza ni roho ya Yawe. Roho wa Yawe au roho wa Yawe ni nani? Huyu ni yule ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye amekuja duniani kwa ajili ya kutusababishia, ni mfalme miongoni mwa wenye nguvu watatu. Amekuja duniani kwa ajili ya kufanya vitu kutokea. Yaani yeye hajakuja kama watu wa dini wanavyomtafsiri, kuja kufanya kama vitu vya kidini wanavyofanyaga, kufanya vituko. Si, huyu ni mfalme, ana uweza mkubwa, amekuja kutufanya duniani vitu kutokea, watu watengeneze utafiti, magari, ndege na vitu, yani vitu vifanyike duniani. Yani vitu vitokee, yani maendeleo yawepo, sio watu wakae kanisani waanze kwenye vikundi vyao vya kidini waanze kufanya vituko. Hakuna kwenye, huyu hafanyi kazi kwenye dini na madhehebu. Yani huyu amekuja kutupa sisi, kutupa uwezo wa kufanya vitu kutokea. Roho wa Yawe ya kwanza, lakini anasema yani ya pili ni roho wa hekima, the spirit of wisdom. Hekima ni kitu gani? Wisdom ni matumizi sahihi ya taarifa sahihi. It's an application of right information. Taarifa sahihi unapoitumia inazaa kitu kinachoitwa wisdom. Dunia hii watu wengi hawana taarifa sahihi. Kwenye dini na madhehebu hakuna taarifa sahihi, ndio maana uwezo kupata wisdom. Matumizi sahihi ya taarifa sahihi ndio inaitwa wisdom. Kwa hiyo hii ni roho ya kipekee sana ambayo ndio inafanya vitu kutokea. Yaani unapotumia taarifa sahihi, kinachotokea kile baada ya taarifa sahihi ndio inaitwa wisdom. Kwa mfano, matumizi ya Archimedes principle ya mona ya law, mambo ya law of flotation ni natural law ya kimbingu kabisa, ndio ikuja kuzalisha meli zinazotokea baharini. Unaona? Sasa hii ni application of right information. Yeah. Unavyoona ndege kupaa kwa ndege wanavyokwenda ile against gravitational force, zote kuna sheria pale na apply. Zote haya ni matumizi sahihi ya taarifa sahihi, ndio unapata wisdom. Kwa hiyo unaweza kuona ndege ile ni wisdom ya baada ya matumizi sahihi ya taarifa sahihi. Unaona maendeleo yote duniani yanatokana na hii spirit, hii roho ya hekima. Yaani vitu unavyoviona vya duniani, microphone, television, vitu mbalimbali vyote ni ile ni roho wa hekima. Yani baada ya watu kufanya matumizi sahihi ya taarifa ndio ikaja matokeo wisdom ile, ndio unaona matokeo yale, ndio unaona kabisa ile ni matokeo ya roho wa hekima, kwa sababu mbingu inaachia hizi roho saba kwa ajili ya kufanya dunia iwe kama mbinguni, watu wapate maendeleo, watu wasipate dunia, kila kitu kiwe chepesi duniani.
Kwa hiyo unaweza kuona teknolojia na science yote ni matumizi ya roho wa hekima, the spirit of wisdom. Watu wameapply right information wakapata wisdom. Matokeo yote ya matumizi ya simu za mkononi, vitu vyote hizi ni wisdom, ni application of right information. Ndio hii ndio ni hilo roho ya hekima ndio imefanya vitu kutokea. Lakini kuna roho wa uelewa au roho wa ufahamu, anaitwa spirit of understanding. Waingereza zetu wana neno zuri, spirit of understanding. Sasa understanding ni driving force ambayo ikiwepo eneo fulani, kunakuwa kuna mabadiliko yasiyo kawaida, kwa sababu huwezi kuanza ukafanya matumizi sahihi ya taarifa sahihi, yani ukazaa wisdom. Spirit of wisdom haiwezi kufanyika kama hakuna roho ya uelewa. Maanake lazima kwanza uielewe taarifa sahihi ya kweli. Yani unapoelewa truth, maanake ile right information, original information, unapoiapply ndio inakuwa wisdom. Sasa kwanza lazima uwe na uwezo wa kuelewa. Ndio maana unaweza kuona dini na madhehebu yote ni matokeo ya kutokuelewa taarifa sahihi. Watu wamekurupuka kwenye hii katiba ya ufalme, wamekurupuka. Ndio maana wamezalisha dini na madhehebu, na ndio maana dunia imekuwa shida. Matatizo yamezaliwa na dini na madhehebu. Lakini watu wanapo apply, wanapokuwa wanaelewa taarifa sahihi, wanaelewa mpango wa serikali ya mbinguni ulikuwa ni ufalme. Mzee alikusudia kitu gani? Dunia iwe, tuitawale dunia, dunia iwe kama mbinguni, tugundue vitu mbalimbali, ndege, vitu vya kutusaidia. Watu wasingekaa na kushinda kwenye dini na madhehebu na kupoteza muda. Tumetumwa duniani kuleta maisha. Tunachohitaji sisi ni kupata information. Ukishapata right information, unaielewa, una understand nini hasa kazi yake. Kwa hiyo spirit of understanding ni uwezo wa kuelewa taarifa sahihi, na ndio maana dunia watu wangekuwa waelewa, kusingekuwa na watu wanapigana, watu wasingekuwa wanaingia kwenye dini. Dini na madhehebu ni matokeo ya ujinga, watu kutoelewa taarifa sahihi. Sasa ukielewa taarifa sahihi kwamba mpango wa serikali ya mbinguni sio dini na madhehebu, tumeletwa duniani kutawala, tunachohitaji ni kurudisha ile taarifa sahihi za ufalme, right information, ili tuanze kugundua vitu na kuifanya dunia iwe na matokeo. Watu wasingekusanyana, idadi ya watu wanaokusanyana kwenye dini na madhehebu ni kubwa kiasi kwamba hao wote hawa wanakaa wamedanganywa, na dunia inazidi kudolola, hali inakuwa ngumu, shetani anazidi kufanya kazi kwa sababu ya matokeo ya kutokuwa na hii spirit of understanding. Ndio maana wazee wa Israeli wana hii understanding. Ndio maana unaona wanagundua vitu vingi kwa sababu wameelewa kwamba wao hawajatumwa kwenye mambo ya dini, wao wametumwa kwa ajili ya kuiletea tija dunia. Wanaelewa iko kitu. Kwa hiyo inaitwa roho wa ufahamu au understanding. Lakini roho mwingine, roho wa shauri. Roho wa shauri anafanyika spirit of counsel. Huyu ameachiliwa dunia kwa ajili, kabla hujafanya chochote, kwanza ni lazima upate ushauri kutoka serikali ya mbinguni. Yani kila kitu. Ndio maana usifanye jambo lolote, yani hata kama wanadamu watakushauri, lakini shauri ya mwisho ni lazima upate mwongozo kutoka serikali ya mbinguni. Hizi ni driving forces. Zikitumiwa hizi, dunia inabadilika ndani ya mwaka tu. Sasa shida ni kwamba hizi zisipotumiwa, manake ni kwamba ujinga unajaa, shetani anaingiza. Hizi ni driving forces. Kwa hiyo roho wa ushauri ni lazima upate information kutoka serikali ya mbinguni. Ushauri kabla hujafanya chochote, lazima upate information, right information, yani maamuzi ya mwisho kutoka serikali ya mbinguni kila wakati. Lakini roho nyingine inaitwa roho wa uweza, spirit of might. Hii ni roho ambayo anafanya kazi ili kumfanya mwanadamu aweze katika kila jambo. Yaani kila jambo aliweze lisimshinde. Na hizi ndio roho zimemwagwa. Na ndio maana unaona dini na madhehebu, kwa sababu sio taarifa sahihi, zimewafanya watu wanashindwa kwenye maeneo mengi. Utakuta watu wanajazana kwa mtu mmoja eti yeye ndo asaidie kupeleka matatizo, waponye magonjwa. Wanampelekea mtu mmoja, wanajaa watu 5,000 eti wanasema huyu ndio kiongozi wetu, aponye magonjwa, akemee pepo, atoe uchawi. Hii kitu ni ugonjwa. Tumepewa spirit of might. Kila raia ufalme ana mamlaka ya kufanya vitu kutokea. Ni lazima watu wafunguke akili. Duniani hajateuliwa mtu fulani kwa ajili, hapana. Sisi wote ni watawala wa ufalme, tunatawala. Kila mmoja ni mbabe katika eneo lake la kiutawala, katika kusudi lake. Sisi wote tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu, hakuna kitakachodhuru. Ujinga ndio unafanya watu wanakuwa na hiki. Kwa hiyo sisi tunaweza vyote katika yetu tia nguvu. Tuna ile spirit of might. Hakuna jambo linaweza kutushinda duniani, halipo.
Na hiyo hii roho, hii driving force ikija kwenye maisha yako, huwezi kushindwa. Kila kitu kinawezekana kwako, kwa sababu dunia hii, vitu vyote vya duniani tumepewa kwa saizi yetu, tunaviweza vyote, hakuna kinachotushinda. Lakini mpaka hizi roho saba, hizi driving force saba tulizoletewa tuzielewe namna zinavyo operate, na hazifanyi kazi kwenye dini, zinafanya kazi kwenye ufalme. Mtu mwenye mtazamo wa ufalme ndio hizi zinatenda kazi, lakini mtu akikaa kwenye vikundi vya dini, madhehebu haya, hizi haziwezi kufanya kazi. Utateseka maisha yako yote, utateseka maisha yako yote. Roho mwingine anaitwa roho wa maarifa, spirit of knowledge. Wagiriki wenzetu wana neno linaitwa gnosis, ndio knowledge. Manake ni roho wa kujua. Yani sisi tumedesainiwa kupata taarifa wakati wote, information. Yani ndani mwetu sisi, yani tunapata taarifa. Ule ufunuo wa maisha kila siku. Maisha ni ufunuo. Life is revelation. Maisha sio taarifa tulizonazo, maisha ni ufunuo. Mimi wakati wote natembea kwa revelation za kimbingu every time. Yani kuna wakati mwingine unakutana na jambo fulani, lazima upate ufunuo. Hapa nifanye nini? Revelation ya kimbingu. Na ndio maana ukipata revelation ya kimbingu huwezi kuwategemea wanadamu, kwa sababu unategemea ufunuo, knowledge pia ya right information ya ufalme. Hii inaleta matokeo makubwa sana. Lakini roho wa mwisho ni roho wa kumhofu Yawe. Manake ili dunia itembee ni lazima wote tumhofu Yawe Elohim, au wenye nguvu watatu, tukijua kabisa wao sio tunawaogopa, tunawahofu kwa maana ya kwamba hawa ndio wamiliki wa dunia, ni baba yetu, tunatakiwa tutembee chini ya mamlaka yao, na wao ndio wanapaswa kutuongoza kwenye maisha yetu. Kwa hizi ndio roho saba, driving force, na tayari zimeshamwagwa duniani. Hizi wenzetu wa Israeli wamezitumia muda mrefu sana kwa kiwango fulani, lakini raia wa ufalme watakapozitumia ndani ya ufalme watapata matokeo makubwa sana. Na hizi ndio alizotumia Baba kuiumba mbingu, dunia zote hizi. Kwa mfano, sikiliza hapa Mithali 3:19-20 inasema, kwa hekima Yawe aliweka msingi wa dunia. Unaweza kuona msingi wa dunia ulitengenezwa kwa wisdom. Unaona driving force ya wisdom. Anasema hivi, kwa ufahamu, understanding, aliziweka mbingu mahali pake. Unaona mbingu zilitengenezwa kwa driving force inayoitwa understanding. Unaona msingi wa dunia ulitengenezwa kwa wisdom. Na dunia hii, mbingu zilitengenezwa kwa, kiliwekwa mahali kwake kwa nani? Kwa ufahamu, kwa understanding. Lakini sema kwa maarifa yake mlundikano wa maji yenye kina uligawanywa. Maji ya mbinguni yalipelekwa mengine juu na mengine kwenye bahari, yalifanywa kwa maarifa. Kwa hiyo unaweza kuona tayari driving forces tatu, roho tatu zimetumika kufanya vitu vyote duniani kutokea. Mzee alitumia hekima kutengeneza msingi wa dunia, alitumia understanding, ufahamu au uelewa kwa ajili ya kuziweka mbingu mahali pake, lakini pia maji yale aliyokusanya duniani na yale ya juu yote ametumia knowledge, gnosis. Unaweza kuona driving forces tatu zinatumika hapa, tatu tu hizi driving tatu, force tatu zimetumika kwa ajili ya kuumba mbingu na dunia. Unaweza kuona hizi tukizitumia, na nakwambia dakika chache, yani ndani ya miaka 5 dunia inakuwa kama mbinguni. Lakini lazima tuelewe kwanza ufalme, alafu hizi roho ndo zinatenda kazi, hizi 7 driving forces. Mithali 8:13-14 inasema hivi, kumhofu Yahweh. Unaweza kuona roho ya driving force ya kwanza anasema ni kuchukia uovu. Unaweza kuona kuachana na kushirikiana na nguvu za kishetani, unaachana na idea za kishetani, mambo ya dini na madhehebu, una mhofu Yahweh Elohim. Unaona driving force roho ya kwanza anasema hivi, kiburi na ukaidi, njia za uovu na mazungumzo mapotofu, yote haya yanaondokana duniani mpaka uwe na hii driving force au roho ya kumhofu Yahweh. Lakini anasema hivi, ushauri sahihi ni wangu, inatajwa driving force, roho nyingine, ushauri sahihi hapa. Anasema hivi, nina ufahamu, yani understanding. Unaona driving forces nyingine inatajwa hapa, roho nyingine. Na nina uweza, nina might, unaona driving forces nyingine inatajwa hapa. Kwa hiyo unaona Mithali 3:13 hadi 14 zinatajwa pia driving force hapa kadhaa ambazo ziko kama 5 zinatajwa hapa, 4 zinatajwa. Zote hizi ndo zinafanya vitu kutokea. Ukisoma Mithali 23 anasema nyumba au familia hujengwa kwa hekima. Driving force, unaona familia, ndoa zinajengwa kwa wisdom. Driving forces, unaona ya kwanza hapa. Anasema nayo kwa njia ya uelewa, ufahamu, nyumba huimarishwa. Nyumba inaimarishwa kwa understanding. Watu wanaweza kuishi pamoja mke na mume mpaka kuwepo na hizi driving forces tatu. Anasema hivi, Na kwa njia ya maarifa nyumba vyake hujaza vitu vyote thamani. Ili uwe na furniture, uwe na vitu vya ndani, uwe na mali za kwenye familia, uwe na mashamba, utajiri, inahitaji maarifa. Driving force inaitwa maarifa. Kwa vitu vitatu unaweza kuona vinajenga driving forces, roho tatu ndo zinajenga familia, zinajenga vitu. Hii vitu ni vya muhimu sana. Ndio maana watu mtahangaika kuita makungwi, mtahangaika wachungaji watafundisha ndoa, lakini hawatafikia kufanikiwa kwa sababu hawaelewi namna hizi roho saba zinazotenda kazi. Hizi ndo zimemwaga, ndio zinazoendesha dunia kufanya vitu vitokee. Excuse me. Wanasayansi duniani wote wanatumia hizi roho saba, seven driving forces. Waisraeli wamefanikiwa duniani kugundua vitu vyote duniani vingi kwa sababu ya hizi roho saba, kwa sababu wao pia wana ile menora, vinara saba wameitumia wao, wanajua kabisa hizi ni branch of knowledge, ni matawi ya maarifa. Ndio maana vitu vingi asilimia kubwa duniani vimegunduliwa na Waisraeli, kwa sababu wao walishaanza kuelewa hizi branch kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, aliyegundua microphone, kipaza sauti, ni Myahudi ambaye anaitwa Emil Berliner. Myahudi ndio amegundua microphone inayotumika misikitini, inayotumika kila kona duniani. Aliyegundua ni Myahudi. Unaona, na wametumia kwa sababu ya hizi driving forces, roho za maarifa, hekima. Kwa hiyo Myahudi ndio amegundua. Kwa wote ambao wanaotumia microphone kwenye maharusi, hakuna ambaye hajapata baraka ya hawa watu, kwa sababu aliyegundua hiyo microphone ni Myahudi. Angalia, aliyeleta maendeleo ya makubwa ya chanjo ya polio anaitwa Jonas Salk, ni Myahudi. Polio nani ambaye hajachonjwa duniani? Ni Myahudi. Wayahudi hao Waisraeli. Aliyegundua elimu ya vitamin ni Myahudi anaitwa Casimir Funk. Elimu ya vitamin, nani ambaye duniani haitumii elimu ya vitamin? Aliyegundua sayansi ya chakula anaitwa Joseph Goldberg, ni Myahudi huyu Muisraeli. Lakini aliyegundua ile hesabu inaitwa E sawa sawa na MC square, Albert Einstein ni Myahudi. Aliyegundua chombo cha kupima pembe zile, mambo ya ile C quadrant, mpaka hata Kristo Columbus alitumia C quadrant, lakini aliyegundua ni Myahudi anaitwa Levi ben Gershom. Lakini pia kwa miaka mingi watu wengi sana walikuwa wanajua dunia ni ipo kama meza, lakini waliokuja kungamua dunia ni duara ni Wayahudi. Lakini pia kuna hawa kwa mfano Waingereza walisaidiwa sana na Wayahudi kwa viwango vikubwa sana. Waisraeli, Waingereza kwenye jeshi lao kipindi cha ile vita vya kwanza vya dunia walishiwa nani? Walishiwa baruti kutengeneza makombora. Lakini Muisraeli anaitwa Chaim Weizmann ndio aliyewatengenezea baruti kisayansi, aliwatengenezea, nakumbuka hapa rekodi inaonyesha tani 30,000. Waingereza wakasalimika kwa sababu ya Myahudi huyu mmoja Chaim Weizmann. Unaweza kuona. Lakini waliogundua petroli, waliogundua kikokotoo ili calculator, material ya mpira hii raba ni Wayahudi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu Wayahudi ndio walioandika hao, ndio wameandika hii katiba ya ufalme. Wengi walitumiwa na mfalme Roho Mtakatifu serikali mbinguni watumia kwa ajili ya kuandika hii katiba ya ufalme, isipokuwa tu mmoja tu ambaye alikuwa ni nani, nafikiri ni Luka. Lakini pia maendeleo mengi sana yaliyofanyika Misri ni Wayahudi walifanya. Lakini sio hivyo tu, lakini maarifa ya leo, watu wengi sana, maarifa mengi ya kijeshi, techniques nyingi za kijeshi zote Wayahudi ndio waliozigundua. Mataifa mengine wanakwenda wanakopi tu na kuiga. Umeona? Lakini ushauri wa matumizi ya bomu la matumizi ya atomic wakati wa Marekani waliposhambulia Japan katika ile mabomu ya atomic, aliyewashauri alikuwa ni Muisraeli. Muisraeli alikuwa ni nani? Alimshauri Rais Franklin Marekani. Alikuwa Albert Einstein ndio aliyemshauri Rais Franklin, ndio Wamarekani wakashinda kwenye ile vita na wa Japan. Kwa hiyo unaweza kuona. Samani, alikuwa kipindi kile nani rais, yes. Lakini pia kuna aliyegundua super iron battery anaitwa Stuart Leach, Myahudi. Wamegundua Iron Dome ambao ni ulinzi wa angani ule wa Wayahudi hao. Lakini smartphone dual lenses, hii smartphone wanazotumia dual lens ni Wayahudi. Lakini pia processors na chip sets zote za makampuni makubwa yenye brand kubwa Wayahudi ndio wanayo develop kule. Yaani ubabe wa mataifa mengi usisikie hivi wa vitu wanavyo teknolojia. Hii vichochoro wanachoenda kufanya, wanakaa Israeli. Israeli kuna research centers za makampuni makubwa duniani yanaongoza. Wanafanyia utafiti kimya kimya kule, afu wanakuja wanajitangaza. Lakini hawasemi hivi vitu, unaona.
Kwa sababu wao Israeli wanapata tu mapato, wanagundua vitu vingi, lakini China wao wanatoa photocopy tu, hawagundui. Lakini ugunduzi wote unafanyika Israel. Kule kuna research center, watu wanakaa kwa siri kule, vichwa vinakaa alafu vinaletwa duniani, watu wanapiga photocopy. Kwa sababu Waisraeli wangekuwa wao ndio wazalishaji wa vitu vyote wanavyogundua, maana dunia nzima vitu vingetoka Israeli. Lakini wao kwa sababu wana maadui wengi, waliamua wao wauze hizi brand kwa watu mataifa mengine ili watu wengine wanani, lakini wao wanaendelea kufanya. Kwa mfano processors na chipsets za Google, Apple, Microsoft, HP, Amazon, IBM, Broadcom, ART, ST Microelectronics, Samsung, Sony, Qualcomm, hao wote hizi processors zao na chipsets zao zote vichwa ni Waisraeli. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo wao kwa sababu muda mrefu walianza kutumia hizi roho saba za Elohim. Lakini Intel processors kama vile Ice Lake Server, Celeron, Suncove, Rocket Lake, Alder Lake, Pentium MMX, Centrino, Sandy Bridge, zote hizi Wayahudi ndio wanaozidevelop kule wa kimya kimya. Lakini pia hii kuna hii hapa protocol ile voice over internet protocol ni Wayahudi, laser keyboard. Kwa hiyo unaweza kuona Waisraeli ndio wamegundua vitu vingi sana duniani, asilimia kubwa. Sasa hii katika maeneo mengi, kwa sababu nikisema hapa tunaweza tukatumia hata masaa 12 nikikuorodheshea vitu vyote unavyovitumia duniani, vingi vyote unatumia vichwa vile Wayahudi, kwa sababu wao walishafundishwa namna kutumia hizi roho saba za Elohim. Sasa hizi roho zimemwagwa duniani sio kwa ajili ya Waisraeli, ni kwa ajili ya watoto wote wa Yahweh Elohim. Wote watoto wa Yahweh Elohim wanapaswa kuelewa namna ya kufanya nazo kazi hizi roho saba ili waweze kuleta maendeleo duniani. Watu wasijikite kukaa kwenye vikundi vya dini na madhehebu wakatupoteza muda. Dini zitakuweka kwenye kikundi kama mwanafunzi, watakufundisha uongo mpaka wataenda wakatakuzika kaburini, kwa sababu dini wao na madhehebu wanataka uwe mshirika mpaka wakuzike. Utafanya kusudi lako saa ngapi? Utaweza kuleta maendeleo saa ngapi? Ndio maana mnakuwa maskini kwenye dini na madhehebu, mnakuwa maskini kwa sababu mnapoteza muda. Sisi tumetumwa kuzalisha duniani, kuiletea tija duniani. Pata right information ya ufalme, ingia, anza kugundua vitu, tafuta, tengeneza mazingira sahihi ya kutengeneza, fanya improvisation, fanya science na teknolojia kufanya vitu vitokee duniani ili upate utajiri, upate maisha, kwa sababu ni yeye atupae nguvu ya kupata utajiri. Lakini roho saba zilishamwagwa. Ndio maana wenzetu wanatumia hizi. Sasa raia wa ufalme wakizitumia hizi roho saba watafika sehemu kubwa sana, watafanya mambo makubwa duniani. Kwa mfano, kwa haraka haraka tu, Waisraeli unajua ndio namba moja duniani katika mambo ya venture capital investment per capita, ukiachana na USA na China. Lakini pia Waisraeli ni namba moja, nchi namba moja duniani katika mambo ya nani? Ya Nasdaq listed companies. Lakini pia wao Waisraeli ni namba moja katika mambo ya startups concentrations. Waisraeli hao ni namba moja katika mambo ya ecosystem. Hii ni kulingana na Compass Global Startup Ecosystem Ranking. Waisraeli ni namba moja, nchi namba moja duniani katika mambo ya research na development employees. Unaona? Waisraeli wao ni namba moja, nchi namba moja katika mambo ya high tech employees concentration. Waisraeli ni namba moja katika mambo ya production, ya uzalishaji wa scientific papers. Waisraeli ni namba moja kati ya nchi 148, uchumi wa 148 kwa mambo ya innovation abilities, mambo ya kuinnovate, kugundua vitu. Waisraeli namba moja kati ya nchi 60 zile zinazoongoza za kiuchumi duniani. Waisraeli namba 2 duniani katika mambo ya Economic Forum. Waisraeli ni namba 2 katika watu walioelimika duniani kulingana na WSJ. Yani taifa ambalo limeelimika duniani, lina maarifa makubwa duniani ni Waisraeli namba 2. Tena ni elimu ya kidunia, lakini bado wao wamezidi kwa sababu wao wana maarifa ya kimbingu, walishapewa light. Ndio maana Muisraeli ndiye yule mwanamke ambaye amevikwa jua pamoja na mwezi chini yake pamoja na nyota taji ya nyota 12. Ile inamaanisha kwamba wao ndio peke yao wamepewa. Unaposikia jua, mwezi, nyota, zote hizi ni nuru. Wao wanaposema nuru wanasema neno kitu kinaitwa aur, yani maanake Information right. Wao ndio, ni unaposikia Kiebrania or manake ni taarifa sahihi. Wao ndio waliopewa taarifa za kimbingu, ufunuo mkubwa. Wao ndio wana nuru. Yule mwanamke amefunikwa kwa nuru. Waisraeli ndio waliopewa nuru kubwa sana duniani ya kufanya vitu vingi, na ndio wao waliopewa hata ufunuo wa kimbingu juu ya katiba ya ufalme pamoja na mambo yote unaweza kuona. Kwa hiyo Waisraeli ni namba 4 katika mambo ya kuvuta watu mambo ya tourism, lakini Waisraeli namba 1 katika mambo ya patents per capita, lakini Waisraeli namba 10 katika mambo ya Bloomberg Index. Lakini ukiangalia hawa wanatumia sana ile wanafanya application zile roho saba za Elohim. Kwa hiyo nimekupa mfano huo kwa wale ambao mna ugomvi na Israeli, mimi sipo huko, ila ninachosema ni kwamba wao wana matumizi sahihi ya hizi roho saba za Elohim. Na ndio maana dunia nzima makampuni yote makubwa unayosikia wewe yote yana brand kubwa, yanafanya utafiti wake pale Israeli, wanafanya research centers pale Israeli. Na vitu vingi wanaogundua Israeli pale wanavifanya, lakini vinazalishwa na China na mataifa mengine, kwa sababu wao hawawezi kusikia kitu kinaitwa made in Israel, kwa sababu wao ndio wanaogundua, lakini mataifa mengine wananunua brand kimya kimya na kuzalisha huku, lakini wao ndio wanafanya research na development ya hivyo vitu, kwa sababu wao wamekuwa na maadui, ndio maana hawajitokezi kuonyeshana kuna kitu kimetoka Israeli. Kwa vitu vyote wanavyotumia kutoka China, hizi technologies za China, hizi research centers wanakaa Israeli. Believe me, nataka nikwambie, Waisraeli wamefundishwa kuwa watu asili sana, wao wanapata maokoto kimya kimya. Kwa hili ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana ukiangalia media zote hata Marekani zinaongozwa na Waisraeli, record label zote, Hollywood zote, unaona media zote Marekani, yani wao ndio wameshika kila kitu kwa sababu ya ile roho saba za Elohim. Muisraeli akija sema hapa hali inabadilika katika hilo. Yaani hata kama mkiwa kuna jangwa hali inabadilika kwa sababu wao wanatumia zile roho saba za Elohim. Hilo ni muhimu sana kulielewa. Ni muhimu sana kulielewa, na nimeamua kulifafanua ili watoto wa Yahweh Elohim dunia nzima waanze kuelewa matumizi sahihi ya hizi roho saba. Sasa unazitumiaje? Ni elimu pana kwa sababu muda wetu ni mdogo. Nikipata muda au kwenye, unaweza kutafuta vitabu nimefafanua, kuna vitabu nimeandika juu ya uchumi wa ufalme unaitwa Kingdom, uchumi wa ufalme unaitwa Commonwealth. Nimefafanua namna hizi roho saba zinazotenda kazi. Kwa hiyo utatafuta vitabu utapata na uone namna unavyoweza ukazitumia, namna kufanya vitu vitokee wakati wote, kufanya kisichowezekana kiwezekana. Na hizi zimemwagwa, lakini procedure namba 1 ni lazima kwanza uachane na dini na madhehebu. Kwenye dini na madhehebu hizi roho saba hazifanyi kazi, kwa sababu hizi ni roho za kiutendaji, ni driving force kwa ajili ya kuifanya dunia iwe kama mbinguni, kwa ajili ya kufanya dunia iwe na tija. Kwenye dini huwezi kupata, kwa sababu kule mnafungiana tu kwenye kikundi na kufundishana mambo ya ajabu ambayo mnauana tu kwa ajili ya kupotezeana muda. Lakini raia wa ufalme anajifunza habari za ufalme popote, akipata taarifa anaziishi kwa kuiletea dunia matokeo. Na ndio maana watu wengi sana unaona kwa nini mataifa mengi watu wanakuwa hawaendelei, hasa Afrika, hata Tanzania na nchi nyingine, kwa sababu hawana hizi roho saba. Ndio maana kwa mfano, kwa kuelewa tu, ukiangalia roho understanding, roho wa uelewa, ukiangalia serikali zetu zinapata kodi kutoka kwa wananchi na zinafanya maendeleo kutoka kwa wananchi. Sasa jiulize, serikali inachukua kodi kutoka michango kwa wananchi na kufanya maendeleo. Jiulize sasa, mwenye pesa ni mwananchi au ni serikali? Manake kama pesa za serikali zinatoka kwa wananchi, manake wananchi ndio wenye pesa. Sasa kama mnaweza kuchanga pesa kwa serikali, na ni kitu kizuri kutoa kodi kuwezesha serikali, kwa nini pia ukiachana na hizi mnazopeleka serikali za kodi zifanye kazi, ni kitu kizuri kuwa waaminifu kulipa kodi ili nchi ziendelee. Lakini kwa nini na nyinyi msijichangishe na kutengeneza barabara wenyewe za mitaa? Kwa sababu nyinyi ndio mna pesa. Kwa sababu tumekosa spirit of understanding. Utakuta barabara za mtaa hizo hela kidogo mnachanga tena kwa ugumu kutoa kodi serikalini, lakini mnataka eti barabara za mtaa na hivi tengeneze. Kwa nini msijikusanye mkafanya wenyewe vitu, mkafanya mtaa uwe kama mbinguni, mkatengeneza barabara za mtaa wenyewe, mkasema sisi tuchacha watu wote tunakaa mtaa huu tunatengeneza miaka 10 mizima, tunaweka plan ya miaka 10, na mkaomba kibali kabisa, mkatengeneza barabara zenu, mkaweka hata lami kabisa, mkaweka kwa serikali. Haina shida katika hilo, inawezekana. Kwa sababu nyinyi ndio wenye pesa. Kama mnaweza kodi zenu mnachangisha tena mnalipa kwa ugumu, zinafanya vitu, serikali ndio inafanya vitu hivi unavyoviona. Je, vipi wenyewe mkaamua kujichangisha miaka 15 mtaa mzima, mkafanya maendeleo yenu, mkafanya mtaa uwe kama mbinguni? Itashindikana. Lakini kwa sababu hizi roho saba za Elohim hazifanyi kazi, watu mmekosa spirit of understanding, hamuelewi.
Lakini hizi roho zikimwagwa watu watafanya maendeleo. Ndio maana nawaalika raia wa ufalme wote ambao mmeachana dini na madhehebu, tafadhali wekeni chachu ya kufanya maendeleo duniani. Hakikisheni barabara zinajengwa za mtaa, hakikisheni watu wanapata maji safi, hakikisheni samaki wanaongezeka, chakula kinakuwepo, hakikisheni mnazalisha ng'ombe mpaka nyama iuzwe kilo 1000, ikiwezekana hata nyama zigawiwe bure. Ng'ombe wajae duniani. Nyinyi ndio mnaweza mkazitumia hizi roho saba za Elohim kufanya dunia ikawa kama mbinguni. Watu wanateseka duniani kwa sababu tunahitaji watoto wa Yahweh Elohim waamke sasa. Mapori yako kibao mpaka hayana mtu, watu wanajazana mjini kwa ajili ya kuweza kuombana chumvi. Lakini tungegawana tukapanga, kila watu wakasambaa kwenye mapori ya kila namna, tukazalisha. Watu wanabaki mjini, wengine wanakuwa makonda wa daladala, wengine wanakuwa si wanabeti, wengine wanafanya vitu vyao ovyo ovyo. Kwa nini tusitoke tukaenda tukafanya tija kwenye kilimo, tukagawana mapori Tanzania nzima, dunia nzima, watu wakaingia wanaozalisha. Tuna wanyama mabilioni duniani ambao Baba amewaumba. Kuna ndege mabilioni, kuna mimea aina zote mabilioni. Kila mmoja akisema tugawane dunia nzima, kila mmoja agaiwe mnyama mmoja mmoja wa kuzalisha, kiasi kwamba wanyama wengine wangebaki. Lakini tumekosa spirit of wisdom, spirit of understanding. Ndio maana hizi roho zinamwagwa na injili ya ufalme inakuja. Watu waache kukusanyika sehemu moja, tutawanyike duniani, tuzalishe, tuiletee matokeo. Hii dunia ni ya kwetu, imekwisha rejeshewa chini ya mamlaka yetu. Tutumie hizi roho saba na endelea kupata maarifa kwa upana ili uweze kusababisha matokeo. Utapata kitabu kinaitwa Uchumi wa Ufalme, Kingdom Economy, ili uweze kuelewa hizi roho saba zinazotenda kazi, namna gani unaweza kufanya vitu vitokee. Kwa hilo ni jambo la msingi sana tuelewe iko kitu. Sasa tukirudi katika ile Ufunuo 5 tunaweza tukuona, nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa roho saba za Elohim zinavyofanya kazi. Nimefundisha kwa ufupi, lakini kuna namna nimezifafanua kwa upana sana. Kama una swali utanipigia simu ili niweze kukueleza, lakini pia kama unaweza kupata vitabu vitakusaidia kuelewa namna zinavyotenda kazi duniani. Hizi roho saba zimekwisha mwagwa tayari. Yaani ndio maana hakuna linalotushinda, ni namna wewe kupata taarifa sahihi juu ya ufalme, kuachana na dini na madhehebu na falsafa zote za uongo. Ingia kwenye ufalme, alafu utaanza kujifunza namna kuziapply hizi roho. Nataka nikwambie within a sec, ndani ya muda mfupi utakuwa tajiri. Huku utajiri ni kitu cha kawaida kabisa. Tayari tulishapewa vile vitu saba, mojawapo ni riches. Sasa mtu anayekudanganya, mtu wa dini anakudanganya, anakuambia eti kuna utajiri wa kiroho, hajaelewa vizuri. Sisi msingi wetu unaanzia kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa vitu tunavidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana utajiri ni kitu cha kimwili kinachoonekana kulingana na level ya ufahamu au ya ufunuo. Kwa mfano baba yetu mbingu kule imejaa utajiri, kuna vitu ya kutisha, lakini huwezi kuyaona. Ni utajiri mkubwa. Baba yetu utajiri na heshima viko kwake. Dunia hii baba yetu ametuwekea utajiri mkubwa sana, lakini mpaka uwe na ufunuo wa ufalme ndio mbingu ianze kukuonyesha siri za mali zao wameziweka wapi, namna kuzifanya vitu vitokee. Kwenye dini utatoboa, utakuwa maskini. Ndio maana dini ndio zinazoongoza watu kuwa namba, yani chombo namba moja duniani kinachofanya watu kuwa maskini na dunia kuisiendelee ni dini na madhehebu. Kwa sababu shetani ametumia dini na madhehebu kufanya watu kudumaa na kukusanywa sehemu moja, wanakuwa kama vile watu waliotekwa. Mpango na ndio ubabeli wenyewe na ndio ukahaba. Nitaifafanua vizuri Babeli mkuu ni nani na mababeli wadogo ni kina nani. Nitafafanua kahaba mkuu ni nani na makahaba wadogo ni kina nani. Nitafafanua vitu hivi. Kwa hiyo ni nzuri sana ili kulielewa. Nitaongea ukweli na sitakaa kusita, kwa sababu Baba amenituma kusema hiki kitu. Ndio maana ili uwe salama, toka kwenye dini na madhehebu, toka kwenye vikundi hivyo, kaa jifunze ufalme. Nataka nikwambie muda mfupi utafanikiwa na utakuwa na akili kubwa na utaitawala dunia kwa viwango vikubwa sana. Hizi roho saba zitatenda kazi ndani mwako za Elohim. Hizi seven driving forces, heavenly driving forces zilizotumwa kwa ajili ya kufanya kazi duniani. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Ufunuo 5 inasema alipokwisha kukitoa kile kitabu, kuanzia 8 pale, anasema wale viumbe wanne wanaoishi pamoja na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya yule mwanakondoo. Kila mmoja wao alikuwa na kinubi, nao walikuwa wameshika mabakuli ya dhahabu yalikuwa na ubani, ambayo ni petition za watakatifu. Nao waliimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili. Unaweza kuona wale mabodyguard wanne wale, hayo yote wale wanaitwa wenye uhai wanaoishi wanne, bodyguard wanne, lakini pamoja na elders wanne wanaokaa mbele ya kiti cha kifalme, wanakaa karibu na kiti cha kifalme cha baba yetu mfalme Yahweh Elohim. Wakaimba wimbo mpya wao wakasema, Wewe unastahili kukitoa kitabu, kuzivunja lakili, yani seal zile zake, kwa sababu ulichinjwa kwa damu yako ukamnunulia Elohim. Unaweza kuona ukamnunulia Elohim watu kutoka katika kila kabila. Maanake makabila yote duniani kuna raia wa ufalme walikuwa wamefichwa humo, wananunuliwa, wanatolewa kutoka kwenye kabila, wanatolewa kutoka kwenye lugha, anasema hapa, wanatolewa kutoka katika familia, wanatolewa kutoka katika kila taifa. Anasema baada ya kuwatoa kwenye hayo makabila, taifa na lugha, anasema wewe umewafanya hao wawe ufalme. Tulifanya makosa makubwa sana kutoka kwenye makabila ukaingia kwenye dini na madhehebu. Ni kosa kubwa sana, na ndio maana dini zimekupiga ufahamu, shetani amekupiga ufahamu kutumia dini na madhehebu. Ndio maana hata ufalme unaona mauzauza, unashindwa, umechakaa kupita maelezo. Yaani program ilikuwa tunatolewa kwenye lugha, tunatolewa kwenye makabila, moja kwa moja tuingie kwenye kingdom. Kwa sababu haya makabila, familia hizi, mataifa hayana shida. Yenyewe hayaharibu akili, ila dini shida yake na madhehebu zinaharibu akili kwa sababu zenyewe zinakupa wrong information, kwa sababu ni vyombo vya kishetani vya kukupa maarifa yasiyo sahihi. Wanakufeed information mpaka wanakuua. Ndio maana mtu anayepotoka kwenye dini kuja kwenye ufalme anataabika vibaya na yani bado mauzauza kurudi kuja kwenye kutawala, yani kwake anakuwa na mawenge wengi kwa sababu ana matakataka mengi. Na ndio maana akitokea mtu ambaye hana dini wala dhehebu tangia mwanzo hakuwahi kuwa na dini, tukachukua wale kabila ambao wamekaa msituni muda mrefu, alafu ukaja pale ukamhubiria habari za ufalme, anatoka kutoka kwenye kabila anakuja kwenye ufalme. Nataka nikwambie huyu mtu atafanya mambo makubwa duniani, kwa sababu ndio protocol tulitakiwa tutoke kwenye lugha. Ukitoka kwenye uhaya tu, maanake unakuja mnaungana, mnafanywa kuwa taifa. Lakini sisi tukaingia kwenye Ukatoliki, tukaingia si kwenye dhehebu gani, tukaingia si kwenye BCBG, tukaingia kwenye CPPT, madhehebu, madini ya kila namna yametuvuruga. Sasa ndio maana nikifundisha kingdom watu wengi wanaona hii vitu gani, upotofu. Nataka nikwambie hii ndio taarifa sahihi na imekuja nyakati za mwisho kwa plani za kimbingu, na hii ndio itakayokuja kumleta mfalme Yesu. Utashuhudia hii, hainaga ubishi. We subiri, utaona hii ndio ujumbe pekee utakaokuja kumleta mfalme Yesu, na ndio ujumbe pekee ambao una power kuliko vile kwa sababu hii ni serikali yenyewe inashuka kufanya kazi. Huwezi kupambana na serikali, brothers and sisters. Huwezi kupambana na serikali. Hii ni serikali imeshuka, inakuja na nguvu, ina nadi nchi yake, inatumia watu wake, huku jeshi la malaika linafusi nguvu, hii nguvu. Ndio maana tunaendeshwa na nguvu kubwa ya kiserikali kuliko vile unaofikiria. Yaani kama ungekuwa na macho ungeona jinsi gani nguvu ya mbinguni ya kiserikali inayotuongoza. Ndio maana tuna power kuliko vile unaofikiria. Tuna nguvu kuliko vile unaofikiria. Tuna power ya kubomoa elimu zote. Tuna nguvu ya kufumua kila elimu, kila chote kilichoinuka, falsafa za kila namna, elimu, dini, elimu za kila namna. Hayupo atakayetoboa kwenye elimu ya ufalme, kwa sababu hii ndio ukweli wa mwisho na wa elimu ya ukweli wa mwisho ambao haujapata kutestiwa duniani. Na hii ndio kweli yenyewe ina power kuliko vile unavyofikiria. Kwa hiyo hayupo ambaye elimu yake itatoboa elimu ya ufalme. Utabaki utasema tu amepotosha, amepotosha, lakini elimu yako haitoboi kwenye elimu ya ufalme. Hii elimu ikifika popote pale, yani hata ukinichukua mimi ukanipeleka kwa shetani kule, yani hii elimu inatoboa, inaharibu kazi zote za giza, kwa sababu ni elimu yenye power kuliko power zote. Na hii elimu imekwisha shushwa saizi nyakati za mwisho. Mfalme Yesu asema injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa ulimwenguni mote, ndipo mwisho utakapofika. Maana mwisho unaletwa na message ya ufalme. Hii ndio ujumbe wenye power. Wametolewa kutoka kwenye dini, wanatolewa kutoka kwenye makabila, familia, mataifa, wanatakiwa kuingia na kufanywa kuwa ufalme. Anasema na makuhani wa elimu wetu. Manake neno kuhani nilikwisha sema kohen kwa asili, manake neno la Kiebrania kohen manake ni mfalme anayemwakilisha mfalme asionekana. Umeona? The king who represents the unseen king. Ndio maana mchungaji, sio wasikia watu wanajiita eti kuhani, wanajiita wachungaji, sio kwenye madhehebu eti makuhani. Kuhani ni mfalme. We ni mfalme au kiongozi wa dini? Mfalme, kuhani ni mfalme anayemwakilisha mfalme asionekana. Ndio maana ili jina msilitumie kiwepesi wepesi. Ili jina ni kwa ajili ya watoto. Sisi ndio royal priest, wa kuhani wa kifalme. Makuhani manake ni wafalme, tunamwakilisha mfalme asionekana. Ndio maana ili jina lisitumiwe dini na madhehebu. Ili jina sio la kwenu, ni jina letu la watoto wa serikali ya mbinguni. Wale wote walio watoto wote ndio majina yao, hao ndio makohani. Kwa hiyo nao watatawala katika dunia. Unaweza kuona, lakini unaweza kuona hapa katika mstari ule wa 12, nao wakiimba kwa sauti kuu wakisema, anastahili mwana-kondoo yeye alichinjwa kupokea nguvu. Cha kwanza power, Utajiri, riches. Ndio maana mtu wote wa dini asikudanganye, kwa sababu mtu wa dini na madhehebu hawezi kukufundisha wewe kuwa tajiri, kwa sababu yeye mwenyewe hajui utajiri unapatikanaje. Kiongozi wako wa kidini amenunua gari Benzi kwa sababu ya michango yenu hiyo mnayochanga. Sasa yeye anakupaje mbinu za kuwa tajiri? Kwa hiyo ndio maana ni ngumu sana. Ndio maana atakwambia kabisa kwamba unajua tuna utajiri hata tukiwa maskini hakuna shida, tutakwenda utajiri ni wa kiroho. Hakunaga utajiri wa kiroho. Haupo. Utajiri, neno utajiri, riches ni kitu, wealth, utajiri, vitu, mali za dunia na za mbinguni. Hizi ndio utajiri. Kwa hiyo ile mahusiano yako na Bwana Yesu, yale mahusiano yako na Bwana Yesu kama mtoto ndio anafanya udhihirishe ule utajiri wake kwenye mwili. Kwa sababu vitu tunavidhihirisha kwenye mwili. Huwezi kusema wewe tajiri afu huna vitu kwenye mwili. No. Vitu sisi vyote vya kimbingu tunavi manifest kwenye mwili ili watu waone. Ndio maana eklesia, jopo la watawala wanaowakilisha mtaa mkuu, wao ndio wana demonstrate vile visivyoonekana. Maanake vile visivyoonekana vya kimbingu tunavidhihirisha kwenye mwili, watu waone vitu, watu waone vitu ndio wanajua. Kwa sababu sasa utasemaje mimi ni tajiri wa kiroho wakati hatuoni vitu? Huyo haoni mpaka aone. Kwa sababu nguvu ya isiyoonekana inasababisha vitu kuonekana. Kwa hiyo vitu lazima vionekane. Ndio maana mtoto wa Yahweh Elohim ni marufuku kuwa maskini. Wale watoto wote ambao majina yao yapo katika kitabu cha maisha tayari mmepewa mamlaka, utajiri umerudishwa. Rudini kwenye kazi ya kiutawala, tumikeni kusudi zenu, zalisheni kwa viwango vya juu. Ni marufuku mtoto wa Yahweh Elohim kuwa maskini. Ni kosa kisheria hilo. Hilo ni kosa kisheria, hutakiwi kuwa maskini. Kuanzia leo anza kuanza kupata kanuni za kimbingu ili uweze kupata utajiri haraka sana. Kwa sababu ndio sisi kwetu utajiri ni kitu cha kawaida, ndio maana inaitwa Commonwealth. Commonwealth ni uchumi unaotumika katika nchi zote za kifalme. Nchi za kifalme zote wanatumia neno Commonwealth. Commonwealth maana yake ni wealth is common to every citizen. Of course wengi wametafsiri kama jumuiya ya madola. Sio jumuiya ya madola kwa sababu walijua asili yake. Neno lake maana yake ni Commonwealth. Wealth is common to every. Ni uchumi unaopatikana kwenye nchi zote za kifalme. Utajiri kwao unakuwa ni kitu cha kawaida. Ndio maana hata nchi za duniani nyingi sana za kisultani, za Kiarabu hizi, za kifalme, watu wana mawe, watu wana maisha, watu wana pesa, kwa sababu mfalme ndio anayewajibika kuwafanya watu wawe na maisha. Kwa hiyo na sisi sasa mbinguni, serikali ya mbinguni, baba yetu mfalme ni zaidi, na ndio maana ni kosa kisheria kwa mtoto wa Yahweh Elohim kuwa maskini. Ndio maana tumepewa hapa power ya kwanza, nguvu, riches, utajiri wa kila namna, hekima, wisdom, application of right information, lakini pia grow, might, uwezo wa kuweza, hana kuheshimika. Sisi ndio wenye mamlaka. Mapepo hao wote na vitu vyote lazima vituheshimu, wanyama lazima vituheshimu. Lakini glory manake ule ujazo halisi, ule ujazo halisi tuliokusudiwa tangia mwanzo. Lakini kingine blessing manake nguvu ya kushinda, power to succeed. Hizi vitu saba vyote tumepewa kabidhiwa duniani, na hivi vyote vinasababisha kuwepo kwa zile roho saba za Elohim. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Tukiwa tumebakiza dakika 3, lazima tufahamu kwamba watoto wa Yahweh Elohim ndio wenye mamlaka ya mwisho duniani, kwa sababu hao ndio wafalme wa duniani. Sisi watoto wa Yahweh Elohim ndio wenye tamko la mwisho duniani. Lazima turudi kwenye nafasi yetu na kukataa vitu ambavyo havitakiwi duniani na kukubali na vitu ambavyo vinavyotakiwa duniani. Vitu visivyotakiwa tutavikataa katika jina la Yesu, na vitu ambavyo vitatakiwa tutaviruhusu duniani. Mpaka na hii power, mpaka turudi kwenye ufahamu. Watoto wa Elohim wako mataifa mengi, kuna wanasayansi wakubwa. Ndio maana hakuna mtu ambaye amegundua vitu. Wote waliogundua vitu duniani vinavyoleta matokeo duniani ni watoto kwa asili, ni watoto wa Elohim, ila kwa sababu wameletewa dini ndio maana wameshindwa kujielewa. Lakini wakihubiriwa injili ya ufalme, unaona kabisa, wanajua kabisa hii ndio nchi yetu. Hakuna mtu ambaye amegundua vitu duniani akaleta tija duniani ikasaidia dunia kama hakutoka mbinguni. Watoto wa giza hawana mamlaka ya kufanya vitu vyote, kwa sababu ule ni ufalme wa giza. Ufalme wa giza manake ni ujinga, hosek ni ignorance. Hakuna pepo anaweza kusaidia kufanya maendeleo. Ndio maana pepo wote akimvaa mtu, unaona mtu analewalewa hivi, kwa sababu pepo hawezi kukupa idea, hawezi kukupa nidhamu. Ndio maana wale mnako kwenye makanisa na kufanya fanya vituko, Roho Mtakatifu kashuka. Hizo ni nguvu za kishetani. Roho Mtakatifu ni baba mtawala mkubwa, ana akili, hawezi kukufanya ukawa na mawenge unasema rrr, rrr, rrr. Hayo ni mawenge ya kipepo.
Roho Mtakatifu ana akili, ni baba mwenye akili. Yaani akiwa ndani mwako anakuongoza, unakuwa smart. Yaani kama hivi unavyoona nilivyo, unakuwa na uko smart. Yaani vitu vyako unafanya vinaonekana, watu wanajua huyu kabisa ana akili kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana za kuelewa. Tumebakiza dakika moja, muda wetu umekwisha. Sasa naomba sana kama una swali au ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki cha Tofauti ya Dini na Ufalme, tafadhali naomba uende kwenye channel ya YouTube account ya Star TV, utaandika pale Tofauti ya Dini na Ufalme, Tofauti ya Dini na Ufalme wa Mungu, zitakuja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii ya 22, alafu utapitia. Kwa hiyo naomba kama una swali tafadhali pitia kwanza episode za nyuma, fuatilia. Na kama unahitaji pia vitabu, tumetafsiri Katiba ya Ufalme hapa. Sisi tunaongozwa na roho saba za Elohim. Tumetafsiri kwa weledi mkubwa sana kutoka lugha asili. Hii Katiba ya Ufalme naomba ni nzuri sana kwako, ina tafsiri nzuri kuliko tafsiri zote duniani. Lakini ukiachana na lugha asili, lakini kuna vitabu hivi vitabu vya kuanzia package ya vitabu 6 vitakusaidia kukupa msingi wa kujua ufalme. Ingawa kuna package nyingine mpya 6 zipo, lakini kwanza anzia hizi kwanza ili uweze kuweza kupata ile overview ya ufalme. Lakini pia kama una taka pia kwenda YouTube, pia unaweza ukaandika muulize Dr. Guneo, utakuta kuna mafundisho yangu kwenye YouTube channel ya Kingdom Television. Lakini pia kama kuna channel nyingine ya YouTube inaitwa Taarifa Sahihi, pia utapata mafundisho ya ufalme. Lakini pia usikose vitabu ndo vitakupa uzuri wa kujifunza vitu kwa upana. Hivi vitu nimeweka kwenye vitabu kwa upana sana. Usikose kitabu na usikose hii Katiba ya Ufalme. Utapiga simu kwa namba 0762 60 94 68. Utapiga namba 0762 60 94 68. Moja kwa moja nitapokea mimi balozi wa ufalme, wala sina dalali, wala sina secretary. Nitapokea moja kwa moja muda wote, piga, alafu na mimi nitakuhudumia moja kwa moja. Asante sana, naomba serikali ya mbinguni iwape maisha ya kifalme yaliyokusudiwa. Asante.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu.